Mtazamaji wa JKT Media, karibu katika matukio mbalimbali yanayojiri katika vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa lakini na kwingineko. Hii leo JKT Media imetia kambi hapa mkoani Dodoma, na lengo kuu ambalo limeifikisha JKT Media hapa ni kujionea namna ambavyo zoezi la usaili kwa vijana wa Kitanzania kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa linavyoendelea hapa. Tayari ni ngazi ya makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Zoezi hili ni la ushirikiano kutoka mamlaka mbalimbali ikiwemo mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA. Lengo ni kumpata kijana ambaye ni wa Kitanzania halisi.
Kwa ujumla, kwa upande wa Dodoma, mwitikio wa vijana ni mkubwa, ni mkubwa sana, na asilimia kubwa wametoka karibia wilaya zote zinazounda mkoa wa Dodoma. Tunaendelea na majukumu. Tumeanza hili zoezi siku ya Jumanne na sasa tumeanza ngazi ya kupima afya, lakini changamoto zinazojitokeza ni za kawaida ambazo ziko ndani ya uwezo wetu. Pale tunaposhindwa tunawasiliana na kamati ya mkoa, wanatusaidia na tunaweka mambo sawa. Kwa mpaka sasa hatujapata changamoto kubwa na tunaendelea na hili zoezi. Tunategemea mpaka kufika Jumamosi tunaweza tukawa tumefikia sehemu au kukamilisha zoezi letu.
Dhumuni la sisi kuwa hapa ni kufanya utambuzi wa vijana hawa wa Tanzania na ambao si wa Tanzania. Lakini lengo ni kuwachuja vijana hawa tupate vijana wa Kitanzania ambao wataweza kwenda kwenye jeshi hili ili wakafanye vitu vya kizalendo zaidi.
Na sasa tusikie ushiriki wa mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA katika zoezi hili.
Katika zoezi hili la usajili wa vijana wanaotaka kujiunga na Jeshi Kujenga Taifa kwa kujitolea, Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa ina majukumu kadha wa kadha. Jukumu la kwanza ni kuhakikisha kwamba vijana hawa, kwa wale ambao wametimiza umri wa miaka 18, wamejisajili na wamepata alama ya utambuzi. Kwa hivyo tunajiridhisha, je, huyu mtu amejisajili, ana namba ya NIDA, yeye ni Mtanzania halali? Taarifa alizoziweka NIDA na taarifa anazozileta wakati anajiunga na jeshi ni zile zile, kwa maana ya kwamba majina yake matatu, majina ya wazazi wake, lakini pia umri aliouandikisha kwamba amezaliwa alivyojiandikisha NIDA ndio umri huo huo ambao uko kwenye dokumenti zake au kwenye nyaraka zake anazoziwasilisha wakati huo anataka kujiunga na jeshi. Na kama kuna mapungufu tunaangalia ni mapungufu gani. Kuna mapungufu ambayo yanaweza yakarekebishika kulingana na nyaraka alizonazo kijana, lakini kuna yale mapungufu mengine yanaonekana kwamba kijana anataka kudanganya taarifa zake, hasa hasa kwenye swala la umri.
Na hawa ni baadhi ya vijana wakizungumzia mchakato wa uandikishwaji unavyoendelea na matarajio yao pindi watakapopatiwa nafasi ya kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa.
Penda kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa JKT kwa sababu nataka kujifunza vitu vingi ikiwemo uzalendo kwa taifa langu, uzalishaji mali na vingine ambavyo sivijui natamani kuvijua nikiwa katika Jeshi la Kujenga Taifa. Habari za kuhusu kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa JKT nilizipata mtandaoni kwenye tangazo ambalo lilikuwa online kupitia website ya JKT Tanzania. Nikaangalia zile sifa, nikapitia sifa zote, vigezo, nikaona vigezo ninavyo, nikafuata zile taratibu ambazo zilielekezwa pale kuanzia ofisi ya mtendaji kwenda wilayani hadi kufikia sasa mkoani.
Mimi nimesomea shahada ya ualimu na kwenye ualimu wangu nahitaji wanafunzi nao wajifunze kupitia njia ambazo ni nzuri, ambazo wanaweza wakajivunia na kuleta maendeleo kwa taifa, kwa sababu mwalimu kama mwalimu ukishakuwa na nia ya uzalendo ukawafundisha wanafunzi masuala mazima ya uzalendo na kupigania nchi yao, inakuwa chachu ya wao kutamani mafanikio ya nchi au kutamani taifa kuliona likiendelea.
Mtazamaji wa JKT Media, itakumbukwa Jeshi la Kujenga Taifa lilitangaza nafasi vijana wa Kitanzania kujiunga na mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa. Hii leo tuko hapa mkoani Dodoma tukiwa tunaangazia usaili wa vijana hawa ngazi ya makao makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa. Kutoka hapa mkoani Dodoma, mimi ni Sajini Jamila Mutabazi wa JKT Media.